Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa auladana wa aulad almuslimina ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii maagizo yake. Yaqulu Maulana fil Qur'anil Karim, Mola wetu anatuagiza katika Qur'ani tukufu, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ndugu zangu katika imani, Allah ndiye muumba wetu na katuumba na akatusifia na sifa za upungufu au sifa za udhaifu, kama alivyosema, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe dhaifu. Japokuwa tunajiona wababe, tuna nguvu, tuna akili, lakini muumba wetu anasema katuumba sisi ni madhaifu. Na udhaifu wetu uko katika kila hali. Tuna udhaifu wa kimwili, udhaifu wa akili na udhaifu wa kiroho vile vile. Tunaamini kuwa yupo Mungu muumba na tunaamini kwake tunarudi. Tunaamini katuletea mitume na kawapa vitabu, lakini imani yetu huwa haina nguvu kiasi ambacho tunaweza tukaagizwa jambo na mtume tukasema yeye ni mtu kama sisi, kama alikuwa na akili na sisi tuna akili. Huu ni udhaifu wa kiroho. Tunaweza tukasoma kitabu cha Allah tukakuta kuna agizo lake, lakini tukajifanya tuna khiari ya kwamba si lazima kulitekeleza. Tunaweza tukasoma kitabu cha muumba wetu tukakuta katazo lake, lakini kwa sababu lililokatazwa tunalipenda, tukawa tuna ujasiri wa kulifanya, hali ya kuwa tunajua hili ni baya na limekatazwa. Huu ni udhaifu wa kinafsi au wa kiroho. Na Allah amesema wa khuliqal insanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa ni kiumbe dhaifu. Sasa aya tulizozipitia hapa za Suratu Ali Imran, Allah anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, mnakosea sana, basi jitahidini, fanyeni bidii kutafuta msamaha kwa Mola wenu. Wa jannatin, na jitahidini kutafuta pepo, kwa sababu mna uhakika, mumeambiwa na mnaamini. Mwanzo wa maelezo aya zilianza ya ayuhalladhina amanu. Kwa hiyo wanaambiwa waumini, munaamini kwamba baada ya maisha haya mkiondoka hapa kuna maisha mengine, na maisha ya huko ni moja kati ya nyumba mbili utakazofikia, aidha utafikia kwenye kheri au kwenye shari. Ukijiona Udhaifu wako umekupelekea kufanya shari duniani, ndo Allah akasema jitahidi kuomba msamaha. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni, fanyeni bidii, tumieni juhudi yote, mutafute msamaha kutoka kwa Mola wenu mapema kabla hamjaondoka hapa. Ili swala la kuomba msamaha linafanyika hapa duniani. Baada ya kufa hupewi chumba ukaambiwa hapo kwanza omba msamaha, ni hapa duniani. Wa jannatin, halafu fanyeni bidii kadiri ya uwezo wenu, mtafute uwezekano wa kwenda peponi. Mkiondoka hapa, huko mnakokwenda mwende peponi. Arduha, upana wa hiyo pepo, as-samawati wal ard, ni kama mbingu na ardhi. Eneo lake pepo kwa upana ni kama hapa uliposimama na ukaangalia mbinguni. Ilo eneo ndo analipwa mtu mmoja, upana wake, urefu haukuainishwa. Pamoja na unaingia peponi, upana wake hiyo pepo ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo imeandaliwa, wataingia huko watu walioondoka duniani wakiwa na sifa ya takwa. Uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu, wale watu ambao wameondoka duniani siku zao za kufa zilipofika, wamethibitishwa kwamba wana ucha Mungu. Walladhina, alladhina, wacha Mungu ni watu gani? Ni watu ambao yunfiquna fi sarrai wa dharra, wanajitahidi katika kutafuta kwao riziki, wanachokipata wakamiliki, wanatumia katika njia za kheri. Fi sarrai wa dharrai, katika hali ya wepesi na hali ya uzito. Asarra ni kule kwamba kitu unacho kingi, pato lako kubwa, unatumia matumizi yako ya lazima na unachoweka hakiba ni kingi cha kutosha. Wengine wanaweka tu katika maakaunti yao benki kiasi kikubwa sana cha pesa, na matumizi yao ya kawaida nyumbani yanaenda kama kawaida. Kanunua hichi, kauza hichi, kanunua hichi, nyumbani anakula, anavaa, anatibu watoto, anasomesha shule, na cha benki kinaongezeka kila siku. Sasa hawa watu wako katika saraa, wepesi wa maisha, mambo yake yanaenda vizuri na hakiba inakuwa kila siku. Wadharra ni mtu ambaye pato lake linalingana na matumizi yake ya kawaida, hana cha kuweka hakiba, lakini akijitahidi kutafuta kwake riziki, Allah anampa hicho hicho cha kijungujiko. Huyu anaambiwa ana hali ngumu, ndo aliyoita Allah dharra. Anachohangaika kutoa yake akakipata kinaisha kwenye matumizi, hana cha kuweka hakiba. Lakini kesho akitoka tena kwenye mihangaiko yake anapata kinachomkidhi matumizi yake, hana cha kuweka hakiba. Kwa hiyo Allah anasema watu wema wacha Mungu wanajua kwamba wanalazimika watumie wanachokipata kwenye njia za kheri. Aliyefikisha kiwango cha kutoa zaka anatoa zaka. Ambaye hajafikisha nisabu ya kutoa zaka kila mwaka, basi sadaka za kawaida hazimpiti, anatoa katika njia za kheri. Jengine katika sifa ya wacha Mungu, walkadhimina alghaidha, ni wale ambao wakikasirishwa, wakifanyiwa mambo ya kuwaudhi, wanadhibiti hasira zao. Kadhmul ghaidhi, kudhibiti hasira, sio kwamba usikasirike. Hakuna mtu ambaye anakerwa asikasirike, lakini kudhibiti hasira yako, ushakerwa, unaangaliwa hatua gani unachukua. Maana kama umefanyiwa maudhi ukatoka na nguvu zako ukampiga mtu kibao, au umemchora mtu kisu, au umefanya jengine lolote la kumlipizia, kama halikubaliani na sharia za Allah, unakuwa na wewe umefanya uhalifu. Yeye kakukosea na wewe umemkosea, na inawezekana kosa ulilofanya wewe likawa kubwa kwa hasira zako kuliko ulilofanyiwa, kisa ulishindwa kudhibiti hasira zako. Lakini kama umekasirishwa, mbona dini ina maagizo ya kutosha namna gani uchukue hatua unapodhulumiwa. Kwa hiyo ukichukua hatua zinazokubaliana na dini, Wewe unakuwa hujakasirika, hujapelekeshwa na hasira zako. Ukichukua madaraka mikononi, ukachukua sharia mkononi, wewe umepelekwa na hasira zako, umekerwa, alafu kero ulizofanyiwa zikausukuma moyo wako ufanye makosa. Aliyekukera kakosea, na wewe unafanya makosa. Mtu muungwana, mcha Mungu, Allah anamsifia kwa kusema anadhibiti hasira zake. Pale kakerwa, hachukui hatua pale pale kabla ya kufikiria hatua gani muwafaka nichukue kwenye kero hii. Kwa hiyo hao ndo watu wacha Mungu. Na maana dini yetu ina sharia. Kama umedhulumiwa, mbona dini imetoa maelekezo? Mwizi mkateni mkono. Lakini hukuambiwa wewe ulioibiwa pale ukimkuta ukimkamata mwizi wako umkate mkono. Suala hili la kisheria mahala pake mahakamani, unamchukua unakwenda kumshtaki na ushahidi unaenda nao, ndo utaratibu. Umemkamata mtu ugoni kakuzinia, hujaambiwa wewe ndo umpige mawe. Ni suala la kisheria. Mahala pa kutafsiri sheria ni kwenye chombo cha umma cha jamii, mahakama. Peleka shtaka lako, uwe na ushahidi kamili utakaoiridhisha mahakama kweli shtaka ni la ukweli, limenyoka. Ukipelekeshwa na hasira zako utachukua maamuzi pengine ya kuua. Huyu mimi simwachi, nitamuua. Halafu yule ushamuua, na wewe utapata kesi ya mauaji. Kwa hiyo kasema Allah katika sifa za wacha Mungu, walkadhimina alghaiza, wanakuwa wanadhibiti hasira zao. Wakikasirishwa wanachukua hatua zinazokubalika na sheria kama walivyoelekezwa na mwongozo wa dini yao. Na sifa nyingine ya wacha Mungu, walafina ani nasi, ni wale wenye kuwasamehe watu. Kakerwa na uwezo wa kulipiza anao, lakini akaamua kusamehe. Kama ambavyo Allah anakerwa na viumbe wake na uwezo wa kufanya chochote anao, na haulizwi wala hashtakiwi, lakini yeye Allah huwa anasamehe sana. Kwa hiyo kiumbe kuwa na tabia kama alionayo Allah, anakuwa mcha Mungu. Kakerwa, kakasirika, halafu akaamua kusamehe. Na mtu kuwa na sifa hizi, hii ndo daraja ya ihsan. Aya ikamalizia kwa kusema wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa ni watu wenye sifa ya ihsani, watu wema. Hawa ndo muhsinin, na Allah anawapenda watu kama hawa muhsinin. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wenye ihsani. Kabla sijaendelea mbele, aya ilivyoanza wasari'u ila maghfirati min rabbikum, inatufundisha kwamba sisi ni wakoseaji na hakuna binadamu anayeishi kama malaika asifanye kosa. Sote ni wakoseaji, kama ilivyosemwa katika hadithi al-Qudsi. Allah amesema, Ibna Adam kullukum dallun illa man hadaituhu, enyi wanadamu nyote nyinyi ni wapotofu, mmepotea. Aliyekuwa hayuko kwenye upotofu, man hadaituhu, yule niliyemuongoza mimi. Yani nimeleta muongozo wangu, akauchukua muongozo huo akautia kwenye matendo, maisha yake yakakubaliana na muongozo wangu, huyu hapotei. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, kullukum arun, nyote nyinyi mko utupu, illa man kasautuhu, isipokuwa niliyemvisha mimi. Kwamba Allah ametuletea mambo ya kutufanyia sitara, tusitirike, tunakuwa na heshima, tabia nzuri, adabu. Kuwa na tabia hizo, hiyo ndo maana yake unaambiwa kama umevaa nguo, kama walivyosema watu wa falsafa, man lam yalbas thiyaban min tuqa, mtu yoyote ambaye hakutaka kuvaa guo la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana qasia, anabadilika kuwa yuko uchi hata kama kavaa nguo tena za gharama. Kama huna tabia nzuri, wewe uko uchi. Kwa hiyo hawa Allah akasema nyote mko uchi, maana tabia zenu ni mbaya, illa man kasautuhu, isipokuwa nitakayemvisha mimi. Fastaksuni, basi niombeni mimi kivazi sitara, aksukum, nitakuvalisheni. Kwa hiyo katuambia tukimbilie kwenye msamaha, kwa sababu anajua sote tuna udhaifu wa kukosea.
Pia hiyo hadithi imesema innakum tukhtiuna billaili wan-nahari, nyinyi wanadamu mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu ninasamehe dhambi za aina zote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni mimi msamaha basi huwa ninakusameheni mkiniomba msamaha. Kwa hiyo aya imetuagiza tukimbilie msamaha wa Allah kwa sababu tuna udhaifu na tunafanya makosa. Hakuna mtu ambaye anasema mimi msafi, sina kosa, mie peponi moja kwa moja. Hakuna mtu kama huyo, na anayekuwa akasema hivyo ana kibri mbele ya Allah, na mwenye kibri si mtu wa kheri. Kwa hiyo tukimbilie kujirekebisha, kujipamba na tabia nzuri, alimradi mwisho wa siku tuonekane ni watu wema mbele ya Mola wetu. Aya zikaendelea kusema walladhina idha faalu fahishatan, na wacha Mungu ni wale ambao wanapofanya machafu. Fawahish mara nyingi huonekana ni mambo machafu ya kitabia kama zinaa na ndugu zake. Hasa wacha Mungu ni wale ambao wakiteleza wakafanya machafu, dhakarullaha, baada ya kufanya makosa yao au machafu yao, nafsi zao zinawasuta, wanamkumbuka Allah. Mtu kafanya jambo lake, halafu baadaye anakaa hivyo, mimi ndo wakufanya lile. Mauti hayana miadi. Hivi muda wangu ukisha sasa hivi nikaenda kwa Allah namwambia nini? Ndo nimefanya nini? Huyu ndo mtu wa kheri, sio yule anofanya mambo yake huku akachekelea akawa hata hajui kama kaudhi au kafanya makosa. Wacha Mungu ni wale ambao wanateleza, wakifanya machafu, dhakarullaha, roho zao zinajirudi, wanamkumbuka Allah na wanakumbuka kwa kujua kuwa kwake watarudi, na wakijua hivyo, fastaghfaru lidhunubihim, huwa wanaomba msamaha, wanakiri wamekosea. Hukiri kwa binadamu wenzako, unakiri kwa muumba wako, Mola wangu nimekosea, naomba unisamehe. Kwa hiyo watu wacha Mungu wa kheri ni wale ambao wakiteleza wakafanya machafu wanamkumbuka Allah na wanajua kwake watarudi, fastaghfaru lidhunubihim. Kwa hiyo hutumia fursa hiyo kabla hawajaondoka duniani wakamuomba msamaha Mola wao kwa sababu ya makosa yao walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anayesamehe dhambi kama si Allah? Dhambi anayesamehe ni Allah tu. Kwa hiyo dhambi yoyote utakayokuwa umefanya, maadamu uhai bado uko juu ya dunia hii, ukijirekebisha, Allah anakubali toba yako na anakusamehe makosa yako ukimwomba msamaha. Lakini ukijifanya shujaa, ukajipasisha kwamba ninayofanya niko sawa, sijakosea, ukafa na makosa yako, hamna msamaha utakaopata, unaenda kubaya tu. Kwa hiyo tutumie hizi fursa, na tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani hapo mbele, mwezi ambao ndo unawafunza watu huo ucha Mungu, na hapa aya zimewasifia wacha Mungu. Uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu na sifa zao zikaorodheshwa hapo. Alladhina, wacha Mungu ambao yunfiquna fi sarrai wadharrai, wanatoa katika walichopewa na Allah katika hali ya wepesi na hali ya uzito. Walkadhimina alghaidha, wanadhibiti hasira zao. Walafina anin nasi, wanakuwa ni wasamehevu sana, wanawasamehe watu wanaowakosea. Na hao ndio watu walio katika kiwango cha ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wema. Walladhina idha faalu fahishatan, na wacha Mungu ni wale ambao wakiteleza wakafanya machafu, dhakarullaha, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, kwa hiyo wanaomba msamaha kwa sababu ya makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allahu, na ni nani anayesamehe dhambi kama si Allah? Kwa hiyo dhambi zote Allah anasamehe. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, lakini sifa na tabia ya watu wanaokosea wakaomba msamaha, lam yusirru ala ma faalu, hawaendelezi yale makosa wanayoyafanya. Sio leo umezini halafu ukaja msikitini, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, rabbi inni zalamtu nafsi wa'taraftu bidhambi faghfirli warhamni innaka antal ghafurur rahim, ukasema maneno yako mazuri, ukitoka hapa unaenda kulala na kimada vile vile. Hii sio toba wala sio kuomba msamaha. Kuomba msamaha kwa sababu uliteleza Ujikaze kosa hilo usilirudie tena, ndo sharti. Allah kasema walam yusirru ala ma faalu, wenye kumuomba Allah msamaha wasamehewe, hawaendelezi yale makosa yao wanayoyafanya. Wahum yaalamun, huku wanajua kuwa ni makosa wakaendelea kuyafanya. Huyu hawi mtu mwema, hana imani kwamba nisamehe, halafu unakwenda kufanya lile lile, unarudi nisamehe, unafanya lile lile. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema innama taubatu ma'al istimrari, toba unayoifanya mja halafu akaendelea na makosa yale yale aliyoyatubia, taubatul kadhibin, hii ni toba ya watu waongo. Huyu muongo hajatubu. Na malipo ya mtu muongo akiondoka hapa tu anapata shari aliyoyafanya kabla hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu wenye tabia nzuri waliotajwa hapo, ulaika jazauhum maghfiratu min rabbihim, hawa watu wema walio na sifa zilizoorodheshwa hapo, ulaika, watu hao, jazauhum, malipo yao, maghfiratu min rabbihim, ni kupata msamaha tu kwa Mola wao. Kwa hiyo mwenye kufanya makosa makubwa makubwa ya ushirikina kamshirikisha Allah, ya mauaji kaua, ya zinaa kazini, ya wizi kaiba, ya hivi kafanya, Allah kasema katika Qur'ani kumwambia mtume wake, qul, sema ewe mtume, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wafikishie waja wangu umati wako, waambie mimi nasema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepitiliza mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, mshafanya makosa makubwa makubwa, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe kila aina ya dhambi, madhambi yote Allah anasamehe, muradi utubie kweli, na tena iwe hapa duniani kabla hujafa. Baada ya kufa hakuna mahala utaambiwa utubu wala uombe msamaha. Kwa hiyo watu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa makubwa makubwa, mimi Mola wao ninasamehe madhambi yote, lakini na wao wawe tayari kujirekebisha. Sema basi imetosha. Hata kama ulikuwa mchawi, ushaua sana, ushakunywa pombe sana, ushafanya yote uliofanya, siku ukiamua nimetubu, kaa kwa Mola wako mwambie nimetubu, nisamehe. Akikusamehe asije akakuona unarudia tena kule ulikotoka. Ulaika jazaohum maghfiratu min rabbihim, hao malipo yao ni kupata msamaha kutoka kwa Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, na hawa ndio watakaolipwa hiyo pepo ambayo ardhi yake ina rutuba na inapita mito ya aina mbalimbali. Khalidina fiha, na wakiingia peponi watakaa milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni mzuri ulioje ujira wa watumishi wa Allah waliofanya ibada zao vizuri. Sisi ndo watumishi au watumwa wa Allah, tumeletwa hapa kwa ajili ya ibada. Anayeabudiwa ndiye aliyeweka siku ya malipo, atawalipa waliomwabudu vizuri. Hata waliomkosea wakatubu na kuomba msamaha ni watu wema. Wallahu yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda waja wake waliokosea wakatubu, unapendwa. Na Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka katika usafi. Anajitahidi mtu kadiri ya uwezo wake asifanye makosa. Kwa hiyo usafi, kuna usafi wa mwili na nguo, ukaonekana mtanashati. Usafi wa roho yako kwamba si mtu wa shari, huna mambo ya kando kando mengi. Anawapenda watu, Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka katika hali ya usafi, wanajitakasa. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba.
Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika alyawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila binadamu ni mkoseaji. Hakuna binadamu anaishi bila ya makosa kama malaika. Kullu ibni adama khata'un, kila binadamu ni mkoseaji. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wakoseaji wazuri ni wale ambao wakishtuka tu wamekosea wanatubu makosa yao. Waqala aidan, na pia Mtume amesema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, pale mnapokaa kumwomba Allah muombeni kwa ikhlasi, huku nyoyo zenu zikawa na yakini kwamba mtajibiwa. Yani ukikaa kumwomba Allah yakinisha hasa niko mbele ya Mola wangu, ananiona, ananisikia. Kwa hiyo kile unachokitoa moyoni kumuomba uwe una uhakika kakisikia na atakishughulikia, atakujibu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amesema Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika kisa maarufu inaitwa hadithu Jibril. Umar anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati siku moja tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikao chao cha kawaida, wanasoma darsa, Mtume ndo mwalimu wao na wao masahaba ndo wanafunzi. Wamezunguka halqa ya darsa, Mtume yuko mbele, wao wamezunguka eneo hivi. Baina yao na yeye Mtume pana kijinafasi kidogo kama hapa. Msomeshaji mnajua hukaa huku, wanafunzi wakawa wamekaa huko na wamezunguka eneo hili, pana kijinafasi hapa. Walipokuwa katika hali hiyo, idhtala alaina rajulun, tahamaki akatuzukia mtu. Anasema tala, akachomoza tu kama nyinyi mlivyokaa msikitini, halafu hamkuona kupitia mlango wote katika milango ya humu, mnashtukia mtu yupo tu mbele keshaingia. Ndo maana yake Omar. Tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh tala alaina rajulun, tahamaki kachomoza tu juu yetu mtu, tunamuona tu mtu mbele yetu. Wasifu wa huyo mtu, shadidu bayadhi thiyabi, umekwenda mno weupe wa nguo zake, yani ana nguo nyeupe. Shadidu sawadi shari, halafu umekwenda mno weusi wa nywele zake, nywele zake nyeusi. Anamaanisha kijana hana mvi kama hivi mie, nguo zake nadhifu nyeupe, halafu nywele zake nyeusi. Halafu akaendelea kumsifu Umar jinsi alivyomchunguza, akasema la yura alaihi atharu safar, haonekanwi na athari yoyote ya safari. Athari ya safari kama labda ana hema katoka mbali, au ana mavumbi ya njiani, au karoa jasho au hivi, yani anaonekana yuko msafi, msafi kwa maana ya msafi, hana ishara yoyote kwamba kasafiri masafa marefu. Kwa hiyo ana ishara ya kuwa katoka mbali. La yura alaihi atharu safar, haonekanwi na athari yoyote ya safari.
Wala yaarifuhu minna ahadun, wala katika tuliokuwepo hapo hakuna anayemjua hata mmoja. Ina maana Omar akafanya upelelezi, uchunguzi wake, akayagundua haya yote kwa huyo mgeni. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, huyu mgeni tulivyomuona kaelekeza magoti yake mawili kwenye magoti mawili ya Mtume. Mtume alikuwa akakaa kile kikao cha tahiyatu ya kwanza kinaitwa iftirash, na huyo mgeni wakamuona naye kakaa vile vile, yani walivyomuona wamemuona tayari kakaa mbele ya Mtume kama alivyokaa Mtume, na yeye amekaa vile vile, wameelekeana. Fadhalla yasalu, huyu mgeni akaanza kutiririsha masuala, anamuuliza Mtume. Qala, akasema, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Hili kwanza likawa ni ajabu kwao. Wao masahaba wamemfundisha wasimkate jina Mtume, wanamwita kwa cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah, ya Abul Qasim, wanamwita kama hivyo. Lakini huyu kamwita kwa jina lake, ya Muhammad, ewe Muhammad. Lakini pia hata kama wangeshangaa, wanajua kuna watu wa mabedui wa majangwani ndo hawana ustaarabu kama hivi, lakini huyu mtu anaonyesha si mtu kama hao, si bedui huyu. Kamwita ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nimekuja hebu nijulishe kuhusu Uislamu. Anauliza kwa sauti, waliopo kwenye hicho kikao wanasikia, ingawaje yuko karibu na Mtume, lakini kauliza kwa sauti, huyu anayesimulia yuko mbali naye kasikia. Akhbirni anil Islam, Muhammad, nijulishe kuhusu Uislamu. Qala, Mtume akasema kumjibu, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma ramadana wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Kauliza mgeni, hebu nijulishe Uislamu. Mtume akamjulisha Uislamu ni kushuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake. La kwanza hilo. Halafu usimamishe swala baada ya shahada, utoe zaka kwenye mali yako unayochuma kila siku ikifikia nisabu na ikafikia vigezo. Ufunge Ramadhani katika miezi 12 ya mwaka, kuna mwezi wa Ramadhani ufunge, na mwisho uhiji Maka ukipata uwezo wa kufanya hivyo. Yule muulizaji akasema sadakta, umenijibu sawa, ni kweli. Omar ambaye anasimulia hadithi anasema faajibna, tuliokuweko pale msikitini sote tukashangaa, tukataajabu. Faajibna liman yasalu wa yusaddiqu, tukamstaajabu huyu mtu anauliza yeye, halafu yeye ndo kawa mwalimu anasema uko sawa. Kama vile mwanzo aliona labda ndo kaja kutaka kujifunza Uislamu akajibiwa, halafu baada ya jawabu anasema you are right, uko sawa, umepatia. Wao wakabaki wamemshangaa. Qala, akasema Umar, qala fa akhbirni anil iman, Uislamu umenijibu sawa, sasa hebu nijulishe iman, nini iman? Qala, Mtume akamjibu, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Imani ni kumwamini Allah kuwa yupo na ndiye mmiliki na mwendeshaji wa ulimwengu huu, na sisi ni viumbe wake. Uamini anao viumbe wake wanaofanya kazi za kiutawala kwenye ufalme wa Allah, malaika wake. Uamini au viumbe wapo japo hujawaona. Uamini kwamba Allah aliteremsha vitabu vya muongozo kuwaongozea watu ardhini, vingine kavitaja, vingine wala hajavitaja. Uamini kuna katika binadamu aliyowachagua kuwa ni wajumbe wake, wafikishe ujumbe wake kwa binadamu wenzao, mitume. Uamini kwamba kuna siku ya mwisho baada ya kuondoka duniani, kuna maisha mengine huko tunakoenda. Na uamini kadari kwenye masala ya uendeshwaji wa ulimwengu huu, kwenye mambo ya kheri na ya shari, yote yanatokana na mpango wa Allah. Yale ya kwanza ni nguzo za Uislamu. Kauliza Uislamu, akampa nguzo tano za Uislamu. Haya ya pili ni imani, akampa nguzo sita za imani, ni maarufu tunasoma kwenye vitabu vya fiqh. Alipojibiwa na hili la pili, yule mgeni muulizaji akasema pia sadakta, Umejibu sawa. Akauliza tena suala la tatu, fa akhbirni anil ihsani, kuna jambo jingine, hebu nijulishe kuhusu ihsan. Nini ihsan? Kaanza alislam, aliman walihsan. Ihsani ni nini? Mtume akamjibu akamwambia, alihsanu an ta'buda rabbaka kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni katika hii daraja ya imani. Unaanza kuwa Muislamu kwanza, lakini ukiwa Muislamu imani bado hujawa nayo, unatakiwa ufanye juhudi ukuze na uboreshe imani yako, uwe mu'min. Baada ya kufikia daraja ya kuwa wewe ni mu'min, basi unatakiwa utengeneze amali zako na tabia yako, yani husnul khuluqi, mpaka ufikie hiyo daraja ya tatu ya ihsani. Kutoka Uislamu, iman, ihsani ndo daraja ya juu ya imani ya mtu. Kwa hiyo alipoulizwa, hebu nijulishe kuhusu ihsan, Mtume akajibu, kama Uislamu ulikuwa na nguzo tano, imani ina nguzo sita, ihsani akamtajia nguzo zake ni mbili. Antabuda rabbaka kaannaka tarahu, ufikie hatua weye kiumbe katika maisha yako ya ibada ya kumwabudu Mola wako, unamwabudu kama unayemuona. Yani umekwenda pahala ukawakuta watu wanasengenya, na wewe ikakujia aya ya ubaya wa kusengenya, kule kuogopa kwako lile jambo, kwa sababu unajua Allah hapa anatuona, basi wewe inakuzuia hata kuendelea kukaa katika kikao kile. Kama ukishindwa kuwazuia wasengenyaji kusengenya, utashindwa wewe kukaa mahala pa wasengenyaji, kwa sababu unamuogopa Allah. Unavyoenda ukarudi miamala yako na shughuli zako mote, kama Allah unaonana naye. Ukifikia daraja hiyo, wewe ni muhsin. Hiyo ndo daraja ya ihsani, kuwa unaishi maisha yako ya ibada kama we na Allah mnaonana, kama unamuona vile. Lakini nguzo ya pili akasema, fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhalisia binadamu huwezi kumuona Allah Mola wako, lakini unatakiwa uwe na yakini, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona. Kwa hiyo ile maisha yako unavyoenda, naonekanwa, naonekanwa, Mungu ananiona, wewe unakuwa minal muhsinin, ni katika watu wema. Uchunge kila unalotaka kusema, uangalie hatima yake kabla hujalisema. Ili neno nkilisema litapokelewa vipi? Nalisema kwenye mazingira gani? Ni watu wa aina gani ninaotaka kuwaambia neno hili? Kabla hujafanya jambo, kwanza ufikiri, kwa sababu juu yako yuko anayekuangalia, Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana zile aya tulizozisoma Allah akasema, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wenye kiwango kizuri cha taa kama hawa. Kwa hiyo kila mtu mwenye kupenda mafanikio anatakiwa ajikague na afanye bidii ya kufikia hiyo daraja ya ihsani, awe minal muhsinin, ni katika watu wema. Baada ya hapo, yule muulizaji akaendelea kuuliza masuala matatu, kajibu sawa, na hilo pia akaambiwa sadakta. Yule muulizaji akasema sadakta, umenijibu sawa. Fa akhbirni ani saa, sasa naomba unijulishe kuhusu kiyama. Ayana mursaha, kiyama kinakuja mwaka gani, lini? Ayana manake unatakiwa uainishe wakati. Kitakuja mwaka wa 2098 siku fulani, saa fulani. Kwa mfano, nijulishe kiyama kinafika lini duniani. Wanafunzi kina Umar wanasikiliza tu. Mtume akasema kwenye suala hili, mal mas'ulu anha bi'alama mina sail, suala hili anayeulizwa hajui kuliko anayeuliza. Maana anayeuliza ndio yule mgeni na anayeulizwa ni yeye Mtume. Akajibu hapo kwa lugha ya fumbo, mal mas'ulu anha bi'alama mina sail, aliyeulizwa suala hili sasa hivi hapa hajui kuliko huyo anayeuliza. Yani kama jambo hili linajulikana, wewe ndo unayeweza kuwa unalijua kuliko mie unayeniuliza. Ili halijulikani. Na sababu ya kusema hivyo mnaifahamu kwenye Qur'ani, suala hilo halijajibiwa.
Na hakuna anayejua kuhusu kiyama. Allah akasema thaqulat fi samawati wal ardi, hili suala halijulikani na kiumbe yoyote mbinguni wala ardhini, ni suala ambalo kalimiliki Allah mwenyewe tu. Kwa hiyo akaambia hili silijui, kama linajulikanwa basi wewe unalijua zaidi kuliko mie. Ndo maana yake Mtume. Basi yule mgeni akabadilisha suala akaambia, fa akhbirni an amaratiha, kama hujui kitakuja lini basi nitajie japo dalili zake kabla ya kiyama kuja. Kuna dalili zitatangulia, nitajie. Mtume akataja dalili mbili. Ya kwanza akamwambia antalida al-amatu rabbataha, ni pale utakapofikia wakati mwanamke akamzaa sayida wake, mlezi wake. Yani mwanamke anazaa mtoto wa kike, lakini mtoto huyu wa kike tena sio mwanamme, atakuja kuwa na nguvu kuliko mama yake mzazi. Yani mama amsikilize mtoto, mama akakosea agombwe na mtoto, wakati mwingine achapwe na mwanawe. Ndo rabba anavyofanya. Kwa hiyo ukifikia wakati mambo ya maadili yakibadilika, badala ya wazee kuheshimiwa na watoto wao, wazee watakuwa wanalazimika wawaheshimu na wawaogope watoto wao. Ukifikia wakati huo, yakija mabadiliko hayo, mtoto hamsikilizi wala hamheshimu mzazi, kwa sababu kasoma na digrii zake za chuo kikuu. Bi mkubwa wake anamuona mshamba, mtu wa Mwambale, na yeye keshafika Umarekani na Urusi, Uchina, Ujerumani, Uingereza, kote keshaenda, keshaona ustaarabu wa dunia. Akirudi hapa kwao anakuwa mshenzi tu, hawaheshimu hata wazazi wake. Ukifikia wakati huo, ni ishara ya kwamba kiama kipo karibu, maadili yatabadilika. Hilo moja. La pili akamwambia, wa antara alurata alhufata alalata riaa shai yatatawaluna fil bunyan. Ishara za kiyama, ukifikia wakati utakapowaona watu ambao asili yao walikuwa wanaenda uchi. Urata ni watu ambao hawana nguo. Hufata ni watu ambao hawana utamaduni wa kuvaa viatu, wanatembea miguu pekupeku. Alalata ndo kama ile wawajadaka ailan. Alata ni umasikini uliokithiri. Riaa shai, wachunga mbuzi. Kataja sifa nne zinazoonyesha unyonge. Yaani mtu anatoka kwenye jamii ya watu wanyonge. Mimi utoto wangu miaka ya 60 huko, siku ya sikukuu, siku zile unga wa ngano unaletwa kwenye mifuko ya kitambaa. Ule mfuko unga ukesha, ndo tunashonewa nguo ya kuendea sikukuuni. Puru lako la kufunga uzi hapa, na unaenda zako sikukuuni, wala huna viatu, umevaa nguo zako mpya. Lakini mvalishe mwanao leo nguo kama hizo, atakubali? Zama zinabadilika. Sasa Mtume alipiga picha moja, mtu anatoka kwenye asili ya umasikini. Alurata ni watu waliokuwa hawana utamaduni wa kuvaa nguo nzuri kwao walikotokea. Alhufata ni watu ambao walikuwa si lazima uvae viatu, wanatembea masafa marefu miguu chini. Alalata, asili ya wazee wake ni masikini huko kwao. Riaa shai, kama wana mali labda ni wachunga mbuzi na kondoo, ndo kwao walikotokea. Lakini utakuja wakati watu wa aina hii, alurata, alhufata, alalata, riaa shai, yatatawaluna fil bunyani, hawa ndo watakaokuja kushindana huko karibu ya kiyama kurefusha mijengo. Yani masikini yeye na ukoo wake, lakini anashindana na watu kujenga majumba ya kisasa. Anaweza kwenda pahala akakuta nyumba ya mtu akauliza banda la nani hili? Maana ndo matusi ya watu wenye pesa. Hauzi mwenyewe, mimi nataka hichi kiwanja, mahuyu jirani tushapatana ananiuzia, nataka na hichi niongezee nijenge. Huyo alojenga mwenyewe ndo katoa nguvu zake zote kajenga nyumba ya kisasa. Anakuja mtu anasema hili banda la nani? Nimenunua hapo jirani, Nataka aniuzie, nivunje, nijenge nyumba. Asili yake masikini, lakini anafanya mambo ya ajabu kama tajiri wa kurithi. Ukifikia wakati huo, kiama kiko karibu. Kwa hiyo hizo na alama za kiama Mtume kampa mgeni wake. Ya kwanza kasema maadili yatabadilika, watoto watakuwa wana nguvu kuliko wazee wao. Pili, maadili ya kiuchumi pia yatabadilika, watu waliotoka kwenye familia maskini watafanya mambo ya fahari. Fulani kanunua gari la milioni 400, mimi ninaleta gari, yeye mwenyewe aone aibu kuendesha lake. Aleta gari la milioni 1000, bilioni 1. Wanashindana, lakini asili yao ni maskini. Hii inaashiria kwamba hapachungwi katika masala ya kukusanya mali, kudhibiti mali, kufanya biashara au kazi, hapachungwi uhalali wala uharamu. Akipata nafasi ya kuiba mtu anaiba tu, kaaminiwa mahala anafanya khiana, alimradi ana malengo yake yatimie tu, hapaangaliwi halali wala haramu. Ndio maana mambo yanaenda hivyo hivyo ovyo ovyo. Yakijiri mambo haya, hapo kiama kipo karibu. Fantalaqa, yule mgeni baada ya kujibiwa masuala yake yote hayo akatoweka kiajabu ajabu kama alivyokuja kiajabu ajabu. Mwanzo akasema tala alaina, na mwisho Omar akasema intalaqa. Katoweka tu yule mgeni, hatukujua hata kapitia wapi kaenda wapi. Falabistu maliya, mimi nikakaa kando, nina mchanganyiko wa mawazo. Na Mtume akamuona Omar kachanganyikiwa. Wote walikuwa wameshangazwa na tukio lile, lakini Mtume akamuita Omar, na Omar ndo alosimulia hii hadithi. Mtume akaambia, ya Omar, ewe Omar, atadri mani sail, yule aliyekuja kuuliza maswala hapa unamjua? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndo wanaojua zaidi, simjui mimi. Qala, Mtume akasema dhalikum Jibril, akawaambia wote waliokuwepo msikitini, mukisikia Jibrili ndo yule ndo mwalimu wangu. Dhalikum Jibril, eleweni yule ndo Jibril. Atakum yuallimukum dinakum, kaja kwa mtindo huu leo wa kuja na maswali na majibu, alitaka akufundisheni nyinyi dini yenu. Dini yenu nzima ndo ipo kwenye maswali yake machache yaliyouliza hapa. Nyote mlikuwa kwenye ushirikina, mlikuwa kwenye maasi, kwenye ukorofi. Hatua ya awali mmekubali kusilimu, ndo kafundisha nini Uislamu, anakufahamisheni nyinyi. Kwa hiyo jawabu mlizozisikia, hiyo ni taaluma nyinyi mchukue. Kauliza la pili, nini imani? Kwamba ukishakuwa Muislamu unatakiwa uboreshe imani yako, uwe muumini. Kuna watu walikuja kwa Mtume wakasema tumeamini. Mtume akashushiwa aya akaambia, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, msijitangazie imani wakati hamnayo, semeni tumesilimu tu. Kwa hiyo kusilimu ni hatua ya awali. Ukishasilimu unatakiwa ufanye juhudi ya kuboresha imani yako, uwe muumini. Na hiyo imani nayo ni kitu cha kupanda na kushuka, inaongezeka na kupungua kwa muktadha wa taa na maasia. Kama utadumu katika taa, imani yako itapanda mpaka ufikie hiyo daraja ya juu ya ihsani. Ndio suala la tatu alilouliza. Utakuwa ni miongoni mwa watu wema wa daraja la juu bora kabisa, uwe muhsin. Na yote haya unayafanya kwa sababu kuna lengo uko mbele, kuna kiama. Ndo suala lake la nne. Kiama hatujui lini kinakuja, lakini matayarisho ni muhimu, kwa sababu wewe unaweza ukaondoka leo au kesho, sasa hivi, halafu unasubiri hicho kiama. Hata huyo baba yetu Adam kesha kaja duniani, kaishi zaidi ya miaka 1000 hapa, lakini miaka 1000 kaitafuna, umri wake umeisha, kafa. Yuko barzakhi mpaka leo anasubiri kiama. Kwa hiyo hata na wewe ukae sana hapa duniani, siku zako za kukaa hapa zinahesabika, zitaisha, unasubiri kiama. Sasa ishara za kiama kwa watakaokuwa na muda mrefu huku mbele ndo wakapewa hizo mambo, huko mbele yatabadilika. Sasa hivi mlikuwa kwenye ushirikina, mshakuja kwenye imani, mshajua nuru ya imani, muko vizuri, Lakini mambo yatakuja kuvurugika huko mbele, watu warudi kwenye ujinga kama au kuliko mlivyokuwa nyinyi. Ndo darsa waliopewa. Dhalikum Jibril atakum yuallimukum dinakum, yule ndo Jibrili leo kaamua kukujieni nyinyi hapa, kaja kwa ajili yenu, kaja kukufundisheni dini yenu. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma zayyinna bil iman wazidna ilman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salat.
إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu sufufakum. Aqimu sufufakum. Aqimu sufufakum. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La uqsimu bihadhal balad wa anta hillun bihadhal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Falaqtahama al-aqaba wa ma adraka mal aqaba. Fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matraba. Thumma kana minal ladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Ulaika ashabul maimana. Walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama. Alayhim narun mu'sada. Allahu akbar.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawmaidhin yasduru nnasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.